Tumekuja ili tupewe afya kupitia neno lako. Mungu wangu na Baba yangu, nitumie kama utakavyo kwa ajili ya kunena na watumishi wako hawa. Kwa hizi dakika chache ambazo umetupa, ninaomba Bwana zikawe ni dakika zenye nguvu, zikawe ni dakika ambazo zimejawa na uwepo wako, na kila anayesikia neno hili, e Bwana, likabadilishe maisha yetu. Kila mmoja, e Bwana, anayesikia, ninaomba neno hili likawe chachu ya mabadiliko, neno hili likaongeze kiu ya kukutafuta wewe. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana asifiwe tena. Andiko letu kutoka kitabu cha Yohana ile 4 mstari wa 22 mpaka 25 ambayo ni 25 ambayo nimesoma, ni maneno ambayo pengine tumeyasikia sana, ni maneno ambayo wengi wetu tumekuwa tukiyasikiliza kwenye nyimbo, tumesoma kwenye Biblia. Kwa namna yoyote ile si maneno mageni sana. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria. Biblia inasema wakati Yesu anatembea akiwa na wanafunzi wake, alifika mahali akasikia kiu. Kwa hiyo akaenda mahali akakaa kwenye kisima ili aweze kunywa. Lengo lake halikuwa kunywa maji, lengo lake lilikuwa ni kupumzika. Lakini wakati amekaa pale kisimani, akatokea mwanamke ambaye Biblia haijatuambia jina lake, lakini imemuita mwanamke Msamaria. Huyu mwanamke Msamaria, Samaria ni kabila. Alipofika pale amemkuta Yesu amekaa. Yule mwanamke alivyomuona Yesu akagundua huyu mtu ni Myahudi na mimi ni Msamaria. Kwa hiyo wacha mimi niendelee na mambo yangu, kwa sababu huyu na sisi huwa hatuchangamani kwa hali ya kawaida. Wakati Yesu amekaa pale anamwangalia yule mwanamke, Yesu akaongea kauli moja ya kibabe. Akamwambia, wewe mwanamke, ninaomba unipatie maji ninywe. Yule mwanamke akamwambia, toka lini Wayahudi na Wasamaria tukachangamana? Yesu akamwambia, ungalijua anayekuomba maji ni nani, ungenipa hayo maji ninywe. Stori zikaendelea, mabishano yakaendelea. Yesu akatoa unabii kwa yule mwanamke, unabii wa maisha yake mwenyewe. Akamwambia kwamba ninajua ya kwamba, wakati mwanamke anazungumza kwa habari ya ndoa yake, Yesu akasema, nafahamu ya kwamba wewe hauna ndoa, lakini mwanaume uliye naye ni wa sita. Yule mwanamke akashtuka. Akasema, sasa naanza kuamini kwamba wewe yamkini ni nabii. Alianza kumuita rabi, baadaye akaja akamuita nabii, baadaye akaja akakubali kabisa kwamba wewe ndiwe mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati mazungumzo yanaendelea, kuna kitu Yesu anakizungumza. Anamwambia yule mwanamke ya kwamba ninyi kawaida yenu huwa mnaabudu kitu ambacho hamkijui, mnaabudu msichokijua. Lakini nataka niwaambie nyie wa Samaria ya kwamba kuna saa inakuja ambayo hamtamwabudu tena Mungu katika mlima huu. Kwa sababu ilikuwa ni desturi watu wanaenda kuabudu kwenye mlima. Lilikuwa ni eneo ambalo wamelitenga kwa ajili ya ibada, kwa sababu hakukuwa na namna yoyote ya wao kuweza kuabudu isipokuwa lazima waende milimani wakamtafute Mungu kule. Yesu anawaambia saa inakuja ambayo hamtamwabudu tena Mungu katika mlima huu, lakini waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na ibada yao haitaanzia kanisani, ibada yao haitaanzia mlimani, ibada yao haitaanzia mahali popote, ila itaanzia kwenye mioyo yao. Bwana asifiwe sana. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo akasema, ibada njema inaanzia nyumbani. Tunapokuja kanisani ni kuja kudhihirisha ya kwamba ibada tumetoka nayo nyumbani. Ukiona mtu anasema ninakwenda ibadani siku ya Jumapili, si vibaya, ni vizuri kwenda ibadani Jumapili, na mimi sijasema usiende ibadani, nenda ibadani Jumapili, Jumatatu, Jumanne, ili mradi kuna kitu kinachoitwa ibada, nenda ibadani. Lakini ibada yako isiwe ni ibada ya kuipatia kanisani. Ibada ianzie ndani yako kwanza. Unapoenda kanisani uwe tayari ndani yako kuna kitu kinachoitwa ibada. Hello. Mwanadamu alivyoumbwa ameumbiwa na moyo unaitwa moyo wa ibada. Hiki ni kitu ambacho mwanadamu yeyote, awe ameokoka, awe hajaokoka, awe ni mchawi, awe ni mzinzi, ila ndani ameumbiwa spirit ya ibada. Swala la anamwabudu nani ni la kwake, ila ndani kuna ibada, na ndio maana huwa anatafuta kitu cha kuabudu. Baba yake na Ibrahim, Biblia inatuambia alikuwa ni mchonga vinyago, mchonga sanamu ambazo alikuwa anawauzia watu kama miungu. Yeye anachonga, kwa hiyo mtu akihitaji, baba yake Ibrahim anamuuzia.
Kwa nini alikuwa anauza? Na kipindi hicho Biblia haijawahi kutuambiaga maisha kabla ya Ibrahim kwamba nini kilikuwa kinafanyika, lakini inatuambia ya kwamba kwa baba yake na Ibrahim alikuwa anachonga vinyago, alikuwa anauza kama miungu ili watu wapate kitu cha kuabudu. Kwa hiyo ikitokea watu wamekosa kitu cha kuabudu, huyu mtu atahangaika, atapata chochote ili mradi awe na kitu ambacho kupitia hicho anapeleka sadaka yake au anapeleka ibada yake. Safari ya wana wa Israeli ya kutoka Misri kuelekea Kanaani, walifika mahali wakati Musa ameenda mlimani kuzungumza na Mungu. Akiwa kule mlimani alichelewa kurudi. Wale jamaa wakasema Musa yuko wapi? Wakamfuata Haruni wakamwambia hatujui kilichompata Musa. Tutamsubiri Musa mpaka lini? Kwa sababu tumezoea kumwabudu Mungu wa Musa. Leo Musa hayupo, tumekaa siku nyingi bila Musa. Haruni, unataka sisi tufanyeje? Haruni akafikiria akasema, sasa kwa sababu nyie ndani yenu mna ibada na mnataka kuabudu na Musa hayupo, ingekuwa mimi ni Haruni. Ingekuwa mimi ni Musa kwa kipindi kile, kwa sababu Biblia inaniambia Haruni alikuwa ni msaidizi wa Musa. Kwa hiyo chochote anachokifanya Musa, msaidizi wake ni Haruni. Sasa Musa alivyoenda mlimani, alivyochelewa kurudi, nina uhakika maagizo yote alikuwa ameachwa kwa Haruni. Sasa Musa anarudi, anakuta Haruni ametengeneza sanamu ya ndama watu waiabudu. Na Biblia inaniambia ya kwamba Musa alikuwa na fimbo, alikuwa na gongo ambalo hili ndio gongo lile lile alifumua bahari ya Shamu. Ni gongo lile lile ambalo aligonga likatoa maji. Ni gongo lile lile ambalo alirusha chini likabadilika kuwa nyoka. Ningekuwa Musa, ningenyoka na Haruni. Bwana asifiwe. Yaani kama ningekuwa Musa, Haruni angenieleza vizuri ilikuwaje kuwaje akakubali hawa watu waabudu sanamu wakati Mungu aliye hai yupo. Sasa Musa anarudi anakuta sanamu imetengenezwa na aliyetengeneza sanamu ni Haruni, msaidizi wake. Ametengeneza sanamu watu waiabudu. Musa alikasirika. Musa alikuwa amebeba vile vibao vyenye amri 10. Musa alifika mahali akavivunja vile vibao. Lakini yote ni kwa nini? Kwa nini hawa watu inafika hatua wanaanza kuabudu ndama wakati wanajua kuna Mungu? Kwa sababu ndani kuna moyo wa ibada. Ule moyo wa ibada walionao umewapelekea waabudu kitu kingine tofauti na Mungu aliye hai. Walikufa watu 3,000. Biblia inasema ile siku walichinjana wao kwa wao 3,000. Ingawa hili ni somo ambalo ukija kulisoma tena kwenye Agano Jipya, Petro wakati amehubiri, Biblia inasema watu 3,000 waliokoka. Maanake wale 3,000 waliopotea kwa Musa walikuja kuokoka kwenye Agano Jipya. Watu 3,000 waliokoka baada ya kupokea Roho Mtakatifu ile siku wakati Petro anahubiri. Injili ya kwanza ya Petro iliokoa watu 3,000 ambao wale ni 3,000 ambao walipotea pale kwa Musa. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa hawa jamaa wamekosa kitu cha kuabudu, wakatafuta namna nyingine ya kuweza kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wakaanza kuabudu sanamu, wanaabudu sanamu, maisha yanaendelea. Na sio hawa. Leo hii ukienda India, kila kabila, kila aina ya watu wana Mungu wao wanayemwabudu. Wapo Wakristo, wapo Waislamu, wapo Wabudha, wapo wengine wanaabudu chochote anachokijua. Mwingine ndani kwake ana sanamu ya ng'ombe. Mwingine sio sanamu, amefuga ng'ombe, bonge la ng'ombe. Ukiliangalia ng'ombe, ng'ombe kweli. Na kuna baadhi ya Wahindi huwa hawali nyama ya ng'ombe kwa sababu wanaamini ng'ombe ni mungu wao. Sasa just imagine watu wanaabudu ng'ombe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mlio busy na simu, haleluya. Sasa kitu gani kinawapelekea hawa watu waanze kuabudu hivyo vitu? Ni kwa sababu nani wana ibada lakini wamekosa kitu cha kuabudu. Sasa ili hawa watu wapate cha kuabudu halisi, wanatakiwa watambulishwe Mungu ambaye wewe unaye, alafu kupitia huyo Mungu wako wao waache kuabudu sanamu wamwabudu Mungu. Leo hii ukiona mtu haendi kanisani, haendi msikitini, labda haendi mahali popote penye ibada, unajiuliza huyu mtu yeye huwa anafanya ibada ya namna gani? Ibada yake yeye ni nini? Anaabudu nini? Kwa sababu mwanadamu ni asili, yani hiyo ni nature ya mwanadamu, ana kitu kinachoiba. Na ndio maana hata wewe, hata kabla hujaokoka, inawezekana kuna kipindi ulikuwa unafikiria kwenda kanisani, lakini hujaokoka. Kuna kipindi ukiwa mdogo unaona kitu fulani unafanya. Kuna watu okay, labda nitumie hii lugha.
Kuna namna tofauti tofauti za kufanya ibada au za kumwabudu Mungu. Wapo wanaomwabudu Mungu kwa njia ya nyimbo, wapo wanaomwabudu Mungu kwa njia ya sadaka, wapo wanaomwabudu Mungu kwa mambo mbalimbali. Hapa kwenye kumwabudu Mungu kwa njia ya uimbaji, ngoja nitumie dakika chache kuzungumza hapa kumwabudu Mungu kwa namna ya uimbaji. Kwenye Biblia kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Mfalme Yehoshafat. Naomba tusome hilo andiko la Mambo ya Nyakati wa Pili. Yes, Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 22. If I'm not mistaken. Yes. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20, ule mstari wa 22 na kuendelea. Biblia inasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasema, sikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwabudu, watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri na utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa 22. Nao walipoanza kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Bwana asifiwe. Yehoshafati aligundua ya kwamba niko vitani na hii vita imeshaniwia ngumu, watu wangu watapotea. Mungu akamwambia Yehoshafati, ili ushinde hii vita unahitaji watu ambao wataniimbia. Sitaki wanajeshi, nataka watu ambao wataniimbia. Biblia inasema Yehoshafati akaweka mbele watu ambao watamwimbia Bwana katika uzuri na utakatifu wake. Na walipoanza kuimba, Biblia inasema wana wa Moabu wakapigwa. Kilichofanya hawa watu wapigwe si kwa sababu ya nguvu ya jeshi, ni kwa sababu kuna watu walisimama mbele kwa ajili ya kusifu Mungu. Hata kwenye kumwabudu Mungu kuna wakati hutakiwi kutumia nguvu sana. Ukiona unaomba hapo hauoni Roho Mtakatifu akishuka, ingia kwenye kuimba. Zamani kulikuwa na nyimbo ukiimba mpaka unasikia nywele zinasisimka. Yaani ilikuwa huhitaji kutumia nguvu kubwa. Yaani you just we imba. Imba. Makanisa, nilikuwa kijijini juzi. Makanisa ya vijijini kule waliofika wanaweza kawa wananielewa. Wao sio watumiaji sana wa vinanda, drums, magitaa, sio watumiaji sana. Ila wana aina yao ya kumsifu Mungu. Wana ngoma zile za asili za ngozi. Alafu wana kitu nini zile chekeche. Chekeche sijui kayamba. Alafu kuna mzee mmoja anakaa na kafilimbi kake pembeni. Wale jamaa wakiimba unasikia mpaka mwili unatetemeka. Yaani huhitaji Roho Mtakatifu ufumbe macho sana umuite. Sasa wakati nimeenda kule, nilienda kwenye kanisa ambalo yalikuwa makanisa mengi, lakini moja ya kanisa nimeenda wakawa hawana kinanda lakini wana mixer, wana speaker yao. Nikamwambia natamani tuimbe bila kutumia speaker hizi, bila kutumia hizi mixer. Wacha tuimbe kwa makofi. Wacha tupige makofi tumsifu Mungu wetu. Sasa tukamwambia ngoja tuimbe tenzi. Bwana uliye waita takatifu wake wawe mitume wachunga lishe kundi lako, tena wanyonge wanyonge na wenye hofu kawa mashuhuri na wapole na wapole wa kunena siwe Hako ka utulivu, nyimbo zinaimbwa, unasikia sauti ya kwanza mahali pake, unasikia wababa wale wanaokoromaga wale, sauti fulani zimeshakomaa, unasikia zinaimbwa zile nyimbo mpaka unasema yes, Roho Mtakatifu yuko hapa. Alafu mnaendelea kuimba, unasikia mmoja anaitikia kule, kilio cha Roho Mtakatifu kinapigwa kule. Hujakaa sawa, kuna baba mmoja anaitikia kona ya kule. Hujakaa sawa, kuna binti yuko mbele huku naye anaitikia sauti yake. Sasa fikiria ukishakuwa na connection ya namna hiyo, huhitaji nguvu kubwa, huhitaji nguvu za Roho Mtakatifu, huwa zinashukaga zenyewe. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja, Roho Mtakatifu.